This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na Sara.
Naitwa Ali
Okay, wewe mshabiki wa timu gani master?
Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela. Hebu tupe kwanza mwenendo wa timu yako kimataifa unauonaje kwa sasa hivi? Baada ya mechi mbili za mwanzo.
Kwa mwenendo wa timu yangu naweza nikasema timu yangu inaenda vizuri mpaka sasa.
Yes.
Haijapata changamoto yoyote.
Ndio.
Tumecheza mechi mbili nyumbani tumeshinda, away tumefungwa.
Yep.
Kwa maelekezo kwenye pointi 6 tumepata 3, kila mtu ameshinda kwake.
Yes. Ni Ubaya Ubwela unaendelea kama
Huo ndo anaita ubaya sasa.
kweli. Okay, ukiangalia kwenye tunasema kwenye kutengeneza timu yako, zile yale ambayo ulikuwa unatarajia kuyaona umeyaona kama yanavyotakiwa, umeyaona kwa extra, yani kwamba kwa kuzidi kwa kiasi fulani?
Kwa kutengeneza timu yangu mpaka sasa hivi kila nilichokuwa natarajia nimekipata, ingawa kutakuwa kuna mapungufu machache, timu haiwezi ikajengwa kwa siku moja, lakini kwa mpaka sasa hivi timu yangu inachokifanya ni kitu kizuri na tutafikia nchi ya ahadi.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Muda sio mrefu.
Very soon.
Unadhani labda kuna wachezaji wowote ambao wanahitajika kuongezwa kwenye safu yoyote, labda ulinzi, ushambuliaji, safu ya katikati pale viungo?
Feila Sufi, Faisal Salum Abdallah.
Ndio. Yes.
Yule ni mchezaji ambaye kila timu inavutiwa kuwa na mchezaji kama yule.
Mnamtaka. Yes.
Na kwa positioning ya timu yetu tunaona tumekuwa na mapungufu sana kwenye creating ya chance.
Yeah.
Ingawa Faisal mimi kwangu simchukulii kama namba 10, ni namba 8, lakini anaweza akatuofa kwa kuwa anaijua ligi yetu, na ukiambatana kwamba tuna ongezeko la mchezaji kama Elia Mpanzu ball technician, kwa timu yetu itakaa sawa kabisa.
Yes. Yes. Yeah. Takaa vyema. Shikamoo.
Marhaba, salama bwana.
Ah, salama. Bwana, unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Hashimu Rashidi Lipojwa.
Yep. Umekuja kutazama soka hapa.
Maarufu naitwa Faza.
Faza. Sasa Father, wewe mshabiki wa timu gani kwanza kwa hapa Tanzania?
Mimi mshabiki wa Dar es Salaam da Young Africans.
Ndio. Okay, kwa timu zetu mbili ambazo zinatuwakilisha kimataifa kuna Simba pamoja na timu yako ya Young Africans. Tukianzia kwenye upande wa timu yako, unaonaje mwenendo wake katika mechi mbili hizi za mwanzo kwa upande wako?
Inanipa mashaka kidogo kwa sababu kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya wachezaji sijui kama wamemeza dawa gani au wana matatizo gani au vipi mishahara walipwi sijui.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii inanipa mashaka sana kwa kweli katika mionendo yao.
Yes.
Hii ipo kwa upande wa wachezaji, lakini ndo ambao ndo nawaona pale kiwanjani.
Yes.
Kiasi kwamba wananipa mashaka sana.
Ndio. Na ukiangalia kwamba wachezaji wanakuwa hawajitumi au tatizo linakuwa ni nini?
Wachezaji ndicho kinachotokea kwa sababu kama Lighting wapo wanajituma kama mechi zile za pre-season pale yasingetokea haya.
Yes. Ndio.
Lakini ukiangalia ile pre-season walituwakilisha vizuri, lakini tunaingia sasa katika yale mashindano tuliyokusudia, tunaona wameflop, wameshuka kiwango chao.
Yes.
Kwa hiyo hapa tunapata mashaka kufanya vizuri.
Na mtani wako kimcheki unamwonaje?
Mtani wangu kwa mechi aliyocheza jana, unajua ushabiki wakati mwingine atakuwa tuweke tu vile pembeni.
Yes.
Kwa mechi waliocheza jana, japo wamefungwa 2-1.
Ni jana au ni juzi?
Juzi ile, japo wamefungwa 2-1, lakini inaleta matumaini.
Yep. Yes.
Kiwango chao kinaanza kuleta matumaini.
Ndio.
Kiasi kwamba inawezekana wenzetu wakafanya vizuri kutokana na jinsi wanavyoendelea kukua, kutokana na timu yao bado changa.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini sisi hapa timu yetu ipo muda mrefu.
Na ipo vizuri.
Ipo vizuri, kwa tuna matumaini, tuna majina makubwa na watu ambao wana process mpira vizuri.
Ndio.
Lakini kinachotokea hakika tunavunjika moyo, tunapata tena tunaona ni maajabu.
Yeah. Yes.
Sijui ni nini kimetokea, hatujui kwa kweli. Kwa sisi tuliokopo mashabiki huko, yani tunaona ni ghafla sana.
Ni swala la ghafla sana.
Tukimwangalia kwa mfano Azizi, tukimwangalia Pacome, tukimwangalia Dube, tukiwaangalia kina Yao Kouassi, mimi kidogo namuona Yao Kouassi labda kutokana na majeruhi, lakini Yao Kouassi ni mchezaji ambaye mimi namuona kiwango chake kiko very bora kabisa kabisa kulikoni na hao wachezaji ambao wanacheza nafasi ya kiungo.
Ndio. Yeah.
Ukiwaangalia kwa kweli yani halijakaa sawa kabisa, watuvunja moyo Sheikh.
Jambo halijakaa sawa. Okay, mzee tunashukuru sana kwa maoni yako. Asante sana. Yeah, sister, habari yako?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kimnana.
Nani?
Kimnana.
Kimnana, kama Yeah, kama wa Korea.
Yes.
Okay.
Ndio mimi hapa Mkorea msewe.
Wewe ndo Mkorea mwenyewe. Wewe timu gani unashabikia?
Mi Yanga.
Wewe Yanga. Dam dam.
Yaani lialia ile ile, yani ile tindilitilili.
Yeah. Yeah. Mwenendo wa timu yako kimataifa unauonaje?
Mimi wana fresh tu.
Yeah. Huoni kwamba kuna tatizo lolote labda?
Ama tatizo lolote ni uchezaji tu, hata wewe ukipewa huwezi kucheza.
Unahisi labda yani nini kinakwama, yani kikirekebishwa, yani Yanga itakuwa ya moto, itakuwa kila anayekuja anakutana nacho kama miezi kadhaa iliyopita.
Wachezaji waache kusajili wachezaji ambao wanatoka timu zingine, ndio wanakuja kuwaua.
Yeah. Kwa nini? Kama nani? Mfano Chama kwamba amewaua kwa namna gani?
Chama anajua mwenyewe
Sasa kwani Yanga labda inazalisha wachezaji wake, si lazima tu isajili kutoka kwenye timu nyingine, au unaongelea kwamba kwa hapa ndani?
asiwe star.
Ndio, ndio.
Mtu akiwa star kwenye timu ina maana amependa ile timu anokuwepo.
Yes.
Akienda timu nyingine uongo, yani hawezi kufanya kama inavyodhani.
Yeah. Anakuwa afanyi kama inavyohitajika. Yeah. Kwa hiyo unahisi Chama anawauaje yani?
Anawaua sana tu.
Kwa nini?
Tunajua siri zote za kule.
Yeah.
Kwa hiyo hawezi.
Kwani sasa kwani wamecheza na Yanga, wamecheza na Simba, so wanacheza na timu nyingine za Waarabu.
Hata kama
Yeah.
hawezi.
Yes, yes.
Kwa sababu akicheza vizuri Yanga ina maana timu ya Simba itakuwa iko chini.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo lazima akiwa kule hawezi kuangusha wenzake alikotoka.
Ndio, ndio.
Yeah.
Kwa mfano wa timu ambayo labda inafanya usajili mzuri ni kama timu gani kwa hapa Tanzania? Azam inafanya usajili mzuri.
Yes.
Haichukui chukui ovyo ovyo.
Never.
Maoni yako kwa viongozi na wachezaji na mashabiki wenzako?
Waache bifu, watengeneze wachezaji bora.
Na mashabiki lialia.
Bifu hazisaidii.
Mashabiki lialia.
Kama kawaida bila wao timu haiwezi kulani.
Ndio, ndio.
Bila watu kama sisi hapa ambao hata tukifanya nini hatutoki.
Ndio, ndio. Yeah. Ning'ang'anie mpaka kieleweke.
Ng'ang'anizi yani mpaka dakika ya mwisho mpaka kieleweke.
Haya bana. Saluni hapo ndo hii iko wapi?
Iko pale.
Haya bana. Tutafika hapo siku moja.
Karibuni.
Asante sana.
Haya.
Haya, fresh, wewe na wakati mwema bana.
Poa poa.
Aje.
Kama kawaida.
Kama kawa unaitwa nani mzee?
Anaitwa Tadei.
Wewe ni mfanyakazi wa bucha bila shaka.
Yes.
Lakini pia mshabiki.
Bila shaka. Mshabiki wa Yanga Africans.
Timu yako unaionaje kaka kwenye mwenendo mzima wa mashindano ya kimataifa?
Timu yangu ni nzuri.
Ndio, ndio.
Ni nzuri. Sema kuna makosa madogo madogo. Lakini mwenendo sio mbaya sana.
Nadhani makosa ni kama gani?
Najua katikati hapa tulikuwa na majeruhi mengi sana.
Ndio, ndio.
Majeruhi kidogo ndio yanatuletea shida kidogo. Majeruhi, lakini timu iko vizuri.
Ya, lakini kila timu inakuwa na replacement ya wachezaji. Kila namba inakuwa ina wachezaji watatu mpaka wanne ambao wanaweza waka fix, yeah. Na kwa kikosi ambacho ni cha Yanga ni timu kubwa, ina kikosi kikubwa pia na hizo strategies inakuwa nazo. Unahisi labda kuna tatizo gani hapo kwamba majeruhi akitokea timu ndio ifanye vibaya?
Ni kweli unachozungumza, lakini unajua inategemeana kwamba ndio sawa tumesajili na nini mambo inatokea kwamba wachezaji, lakini kuna emergency inato, yani kama majeraha.
Ndio, ndio.
Sasa majeruhi kidogo ndio yanatuletea shida.
Ndio, ndio.
Kikubwa ni majeruhi tu ambayo unajua kama Boka hayupo. Kwa hiyo ukiangalia kama Kibabage yule kidogo kuna shida upande ule.
Analega kidogo.
Yani hapana, yani hata kuchukana kuwa mzito kidogo. Lakini kadri tunavyoendelea kumnea kidogo baadaye mbele huko inaweza kawa vizuri.
Kwa sababu kuu ni majeruhi, hamna sababu nyingine.
Majeruhi ndio yanatutesa kidogo.
Hauna tatizo na kocha, hauna tatizo na uongozi, mambo yote fresh.
Kocha hana shida, kocha hana shida. Fresh kabisa.
Mashabiki wenzako wa Yanga wanaolalamika kusema sijui kocha amefanyeje wala nini.
Mshabiki kama mshabiki kama anaelewa maana mshabiki ni, kwa sababu kuna mshabiki mwingine maandazi.
Ndio, ndio.
Lakini mshabiki kama mshabiki anayejua maana mpira ni nini, anaelewa kwamba shida ni nini.
Ndio, ndio. Yes.
Ndio maana mimi nakwambia kwamba yani katika mpira kuna mambo madogo tu kama hivyo ninavyokuambia. Kama mimi mshabiki wa Yanga.
Ndio, ndio.
Yaya.
Kwa hiyo masuala yakikaa vizuri, ni unyama, ni mbele mbele yao.
Ubingwa wangu. Ubingwa wangu.
Kwisha kaka.
Mimi nakubali sana.
Umetisha brother.
Fresh kabisa.
Asante sana. Wewe mshabiki wa timu gani?
Simba Sports.
Okay, unaionaje timu yako kwenye mwenendo mzima wa shirikisho na mpaka sasa hivi mmecheza mechi mbili?
Tumecheza mechi mbili sawa, tuna pointi 3 kibindoni.
Yeah. Yes.
Ndo tuna mechi ijayo tutafanya vizuri tu.
Ndio, ndio. Mwenendo unauonaje?
Mwenendo naona mzuri kutokana nipo na nafasi kubwa ya kufuzu ni kuelekea makundi.
Ndio, ndio. Kitu gani labda ulikuwa unakitegemea kukiona kwenye timu yako ya Simba afu kufanikiwa kukiona?
Ni kufanya vizuri, ni kufuzu kwenda hatua inayofuata na nyingine.
Ndio, ndio.
Maana msimu nafasi ina maana msimu nafasi ya kwetu sisi sio kucheza club robo finali tena, ni kucheza nusu hadi finali.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ukiangalia kwenye hizi hatua za awali mpaka tumeingia kwenye hatua za makundi, ukifananisha na msimu uliopita ilikuwa ni Ni kuna utofauti gani yani kati ya msimu upi umekuwa bora sana?
Msimu huu nimekuwa bora kutokana na ndo bado najenga timu.
Ndio, ndio. Yes.
Najenga timu na mpaka hapa nipo hatua ya makundi.
Ndio, ndio.
Basi mimi ninachoomba ni Simba kufanya vizuri kuendelea mbele.
Ndio. Ndio, ndio. Yeah, ni aje mzee?
Ah, si mambo vipi lakini?
Kama kaa uko poa.
Niko poa, mambo unasemaje?
Oh, unatuambia ni ulihama. Hebu tuambie ulihama wapi ukaenda wapi?
Bana, chanzo mpaka cha kuhama mimi timu ya Simba kwa sababu nimeona mambo yao jinsi yanavyoenda na kocha wao jinsi alivyokuwa sasa hivi ni tofauti.
Mbona kama sasa hivi ndio imekuwa ya moto Simba?
Hakuna Simba sio ya moto, Yanga ndio ya moto.
Ah, okay, huku ulikuwa mia, mwenendo wa timu yako kwa sasa hivi unauonaje?
Aha, yani unajua solution liko vipi? Unajua kuna watu vingine watu wanaweza kwa kuona tu labda hivi timu hii iko 1 2 3, lakini Yanga ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Unajua wao jinsi walivyokuwa mwanzo na sasa hivi.
Ndio.
Unajua upinzani ni kitu ambacho kipo, lakini kwa kiufupi Simba kwa sasa hivi iko vizuri sawa, siwezi kukataa.
Yeah. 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 Ndio.
Lakini Yanga pia iko vizuri sawa, lakini kutokana katika kila mwaka watu sisi tunazungumza, tunafanya 1 2 3 hivi na hivi katika timu yetu, maisha yanaendelea.
Yeah. Yes, yes. Yeah. Ndio, ndio. Ndio.
Mimi chanzo nifanya mimi nihame Simba sawa, yani kiufupi niliona timu
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio, ndio.
inaelekea
Ndio, ndio.
sipo vizuri,
Ndio, ndio.
kwa sababu timu ya Simba kimfano ni timu ambayo iko vizuri pia, lakini kutokana na uchezaji wao na mambo yao na yani jinsi tunavyoenda, lakini timu siku zote zinakuwa tofauti tofauti, hatuwezi kila mwaka kila mtu anakuwa na ushabiki wake.
Ndio, ndio. Yes. Ndio, ndio. Sasa kwa nini uhame kama kuna mambo ambayo unaona kila timu inakuwa ina wakati wake?
Amna, nimehama mimi nimehama kwa sababu nimeona uwezo wao uliokuwepo kwa mwaka huu sio mzuri.
Yeah. Ndio. Ndio, ndio. Ulihama mwaka gani?
Nimehama mwaka juzi mwezi wa 7.
Mwezi wa ngapi? Una ratiba ya kurudi?
Siwezi kurudi kwa sababu nimesharudi tena, nimeshakuwa Yanga.
Shangwe kidogo kwa mashabiki wenzako wa Yanga.
Ah, mimi napenda sana Yanga na naipenda.
Na una yani niko kiwasha mpaka kieleweke.
Ingawa na kiwasha mpaka kieleweke. Sisi hatuwezi kufanyaje? Mimi siwezi tena kurudi katika timu ile hiyo kitu siwezi.
Haiwezekani.
Yani hiyo never ever.
Yes, yes. Fresh man.
Kwa sababu mimi nimeshaamua nitumie majukumu yangu 1 2 3.
Ndio, ndio.
Sawa.
Umetisha.
Kwa hiyo kama kingine nikiweza kurudi tena nitaonekana mimi mamluki.
Ndio, ndio.
Na sasa hapo wewe unaniambiaje mjomba?
Fanya inavyowezekana.
Lazima niende sawa.
Ndio, ndio.
Lazima nikubali machungu yangu ninayopata family life.
Yeah. Ndio. Tisha, umetisha sana kaka. Asante sana.
Haya po. This is Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.